Mai wangu ameenda kunisaliti ugenini na ameshonwa viwili. Majirani, amkeni, amkeni, wamefungwa tena bwana, wamegawa utamu tena bwana. Jamani, leo kulikuwa na mechi ya huko kwenye kombe la watu ambao wamefeli kati ya Al Masry na mai wetu Simbilisi. Mai wetu Simbilisi alikuwa anatuambia sisi wanaume zake Yanga kwamba ataenda kumfunga Al Masry, eti oh, yeye ni mwanaume ameenda kulipambania taifa. Tukamwambia sawa, lakini chunga huko unakoenda, Waarabu sio watu wazuri, lazima akupelekee moto. Bwana, mechi ilianza, Simbilisi wakaanza kujipapatua 1 2 3 1 2 3. Mwarabu akapiga moja bonge la shuti likadunda. Musa Pilipili Kamali akaruka shuti likapita juu yake shwa. Ninasema hivi, yule Musa Pinipini Kamali yule ni kipa au kipara? Simba wakawa wamewekwa kimoja na Waarabu. Wakaendelea kucheza cheza Simbilisi, kucheza cheza Masimbilisi, michezaji yao inacheza kama imefungwa migogo miguuni. Hii wakacheza cheza Simbilisi wakapata kapenati, lakini yenyewe ameshindwa kukaza, yanawaachia Waarabu, Waarabu wakakosa penati. Lakini mpira ulipokuwa unaendelea, ikafika dakika za jioni zile, Waarabu wakawaongeza kidude cha pili Simbilisi. Wakajua ni offside, lakini wapi? Waarabu wakasema hili ni goli na tunataka goli, na Masimbilisi akaachia wakapigwa 2-0. Sasa ndugu zangu Simbilisi, msinione naongea maneno kama haya, mi mwenyewe naumia, naumia sana nyinyi kufungwa. Mimi ni mzalendo. Sasa Simbilisi, tunaombeni huko mnakotoka huko, msisahau kuja na maabaya na mabaibui, kanzu, maana mmeshindwa kwenda kuzitafuta pointi tatu. Sasa inatakiwa mrudi na maabaya, mabaibui na kanzu. Piga Simba mbovu hao! Amkeni, amkeni! Simba wamefungwa tena bwana.